Na baada ya kukamilika kwa mashindano ya shule za upili, kikosi cha Kesogon kinajipiga upatu kwa kuwa na wachezaji stadi ambao waliilaza Kwanthanze katika fainali. Na kama vile Davis Mberi anavyotuarifu, kati ya wachezaji stadi kwenye kikosi cha Kesogon ni pacha Nancy Baraza na dadake Bridget Baraza.
Sauti za nyimbo zikateka anga, densi ikazagaa. Tabasamu hii ya shule ya Kesogon ikitokana na kunyanyua ubingwa wa voliboli ya kitaifa 2023 kwa kuwanyuka mabingwa watetezi Kwanthanze seti 3-1 katika michezo ya shule za upili kaunti ya Kakamega. Hata hivyo, kushamiri kwa timu hii kumechangiwa pakubwa na mapacha Bridget na Nancy Baraza ambao kando na kufanana kama shilingi kwa nyingine, wamejaliwa talanta na uwezo mkubwa. Mwanzo wao wa mapenzi kwa voliboli ukiwa katika shule ya msingi ya Nabutola, kaunti ya Bungoma.
Nilianza volleyball na dadangu tukiwa class 4. So tukaenda kama Raimo, tulifika nationals.
Kwa familia tulikuwa na dada yangu alikuwa anaitwa Celestine Nafula. Pia yeye alikuwa mchezaji mzuri wa volleyball, alicheza mpaka national.
Ili kung'aa, hawabagui wanakofanyia mazoezi yao kwa pamoja.
Miaka yote walikuwa tu wanafanya mazoezi kutoka nyumbani, wakikimbia kuenda shule, wakirudi kuna mlima hapa inaitwa Mwibale, walikuwa wanafanya mazoezi hapo kila siku na waamsha saa 10 wakienda cross country.
Hilary Mrutu huandamana na wanawe kila wanapokwenda mashindanoni, uwepo wake ukisalia kuwa motisha tosha.
Kuna babangu hapa, yani kupiga tu sherehe kuanzia saa hii ni sherehe tu.
Matumaini ya talanta yao kuwapa kipato siku za usoni yakiwa chungu nzima.
Hata wanaweza kuwa wanajeshi kwa sababu Mungu mwenyewe amechagua talent yao.
Mapacha hawa sasa watakuwa wanaelekea Rwanda ambako timu ya volleyball ya Kesogon itasaka kuibuka mabingwa wa michezo ya kanda ya Afrika Mashariki. Davis Mberia, KTN News, michezo.
Na mkufunzi wa